Kila kitu ambacho ulichokuwa unakitaka umeshakipata tayari. Kwa hiyo ninachokuomba uondoke kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo mara hii tayari ushasahau maneno ya mwanasheria. Wewe tulia, subiri mwanasheria aende akachunguze, alete majibu yalichoenda kukichunguza. Baada ya hapo mimi nitaondoka niwaache kwenye kasri lenu, muendelee kujitawala.
Kwa hiyo unajiona umemaliza tayari. Unaona umefanikiwa kabisa kwenye maisha yako. Kila kitu chako unakiona sasa hivi kipo sawa. Unajua siku zote dhuluma huwa haidumu. Sasa hivi unaona kwamba una enjoy kwa sababu upo hai. Ila ipo siku utakuja kujuta kwa haya ambayo unayoyafanya.
Sasa mimi hapo nimekudhulumu kitu gani? Au wewe ndio unataka kunidhulumu mimi? Na ndio maana unaongea kwa hisia mwenyewe. Labda tu nikupe pole, maana inawezekana hizo ni dalili za kuchanganyikiwa.
Kama wewe unahisi hivyo, sawa. Ila mimi kwenye maisha yangu sijawahi kushindwa na jambo lolote lile. Muda huu mchache ambao wewe unafurahi, basi endelea kufurahi sana, kwa sababu siku sio nyingi utaenda kuhuzunika. Alafu hiyo huzuni ndio itakuwa ya maisha yako yote mpaka unaingia kaburini.
Sawa, ila tu chunga isije kawa vice versa. Maana hivyo hivyo ambavyo wewe unaniambia mimi huu muda niutumie kwa kufurahi, basi huu muda nitautumia kukunyanyasa. Uwe na siku njema. Siku sio nyingi utarudi mkoani kwenu. Ila mamangu kipenzi, ukifika huko fikiria tu biashara ya kufanya, halafu niambie mimi nikufungulie. Usije ukafika huko ukaanza kuhangaika, sijui unatafuta mashamba unalima. Umri wako sasa hivi umeenda, hauwezi kufanya kazi kama hizo. Usije ukafa kabla ya siku zako. Bado nakupenda sana mama wangu kipenzi.
Hivyo mtoto, unajikuta nani hasa katika hii dunia? Eh? Unajua umemaliza kila kitu, si ndio? Nakukumbusha, hizi mambo unazocheza, cheza nazo vizuri. Usije ukajuta baadaye.
Kwa hiyo nyie ndo zile namba za wahuni. Mnajiita sijui 45, 32, 26. Mimi huko sipo kwenye namba za watu wengi. Mimi ya kwangu ni moja kama moja, haigawiki. Pigeni kazi wahuni, nyie sio level zangu.
Hongera yako, ila kaa ukijua awamu hii sitakuonea huruma. Hata jela utaenda.
Labda utanipeleka jela ukiwa huko kijijini kwenu, lakini sio ukiwa hapa. Na mmebakisha siku 3 tu za kukaa humu ndani. Kenge wakubwa nyinyi.
Mwanangu, nimekuita hapa ili tuongee kuhusu swala lenu kati yako wewe na huyu kijana wangu. Nilikuwa nakuomba sana, kabla hujafanya maamuzi ya aina yoyote, naomba hili swala ulichunguze.
Mama, yaani mimi nimetoka huko kuja hadi hapa. Nilijua unaniitia kuniambia vitu vya msingi sana. Yaani unakuja kuniambia vitu havina mbele wala nyuma. Hivi unajua kama yule mimi ni mke wangu tena ni wa halali wa ndoa ambao wazazi wetu sisi wametuapisha kwa vikao kama tuishi kwenye shida na raha. Alafu Salungi anakuja kutembea na mke wangu kila rahisi tu. Alafu unaniambia eti nikae tulizungumzia hili swala. Hivi mama una akili kweli wewe?
Hapana mwanangu, kijana wangu mimi namfahamu vizuri sana.
Mpaka nakwambia ulichunguze hili jambo kwa sababu namjua Sarungi ni mtu aina gani. Hawezi kufanya hivyo vitu. Hapo katikati kuna mchezo ambao anachezwa ni mbaya. Tena anayesababisha mambo yote ni Happy. Na kuomba sana ufanye uchunguzi wa kutosha ndipo uamue. Sikuzuii kufanya maamuzi yoyote unataka kufanya, lakini ombi langu, fanya uchunguzi wa kutosha kabisa. Utabaini tu mbivu na mbichi, na utaamini maneno yangu ninayoongea hapa. Happy hajawahi kuwa mke mwema hata mara moja kwenye maisha ya mtoto wangu. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha Sarungi anakuwa na maisha mabovu, kumshusha kiuchumi na kumtoa kabisa katika njia ya maisha. Na ndio maana kusisitiza kwamba fanya uchunguzi kijana wangu. Fanya uchunguzi, sikuzuii kufanya maamuzi ya aina yoyote unayotaka kufanya, ila chunguza kwanza.
Naomba nikwambie kitu kimoja mama. Mimi si kipofu. Nina macho mawili. Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili kuona picha kama Sarungi yupo na mke wangu gesti. Tena wapo utupu. Alafu unaniambia nichunguze. Nichunguze nini hapo? Hali ya kuwa nimeshuhudia kama Sarungi ametembea na mke wangu. Alafu unaniambia nichunguze. Mama, mimi nina akili zangu. Na wala sio mpumbavu, nimesoma na mpaka namiliki kila kitu. Je, nina akili na nina elimu. Umenielewa mamangu? Labda nikwambie kitu kimoja tu, upate kunielewa. Tena upate kunielewa vizuri sana. Nimewapa siku 3. Mtoke katika hii nyumba kwa sababu sasa hivi nakuja kuchukua nyumba yangu.
Nyumba yako? Nyumba yako kivipi?
Mimi sina mengi ya kukwambia. Ukitaka maelezo zaidi, nenda kamuulize huyo mwanao. Naomba nikutakie siku njema.
Mbona mambo yanakuwa hivi? Nini kinaendelea kwenye maisha ya mtoto wangu? Mani, mwanangu kweli alijua kuoa. Na ndio maana mpaka leo jua linaanza kumwakia. Lakini Mungu yupo. Atatutetea tu. Yataisha na kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe mbona umekuja kukaa hapa?
Nimeshaweza kufagia, nikajisikia kama nimechoka, nimeamua niingie ndani nijipumzishe hapa kwenye kochi kidogo niweke akili sawa.
Hivi wewe ni mwanaume kweli? Yaani dume zima umekaa eti nimechoka nataka kupumzika. Upumzike nini? Sasa sikia nikwambie, kachukue vyombo kaoshe huko nje. Na sitaki kukuona hapa.
Hivyo mimi unanichukuliaje yani? Yeye unanionaje onaje yani? Unaniweza sana au unajiona nani kwenye hii nyumba?
Mimi ni mkeo. Alafu naomba unijibu. Unaenda kuviosha au hauendi? Na kama hauendi, unajua ni kitu gani ambacho kinafuata.
Sawa. Nitaenda basi kuviosha hivyo vyombo.
Ndio ufanye haraka. Eti sawa nitaenda.
Kwa nini baby umeamua kuniachia na mawazo namna hii? Na kupigia simu, na kutumia SMS, lakini unijibu. Kwa nini lakini?
Hilo halina umuhimu kwa sasa. Unajua kabisa mpenzi wangu kwamba mimi siwezi kukuacha. Ila nilikupa likizo fupi tu, nimalizane na yule jamaa kwanza. Lakini kwa sasa hivi nimeshapata ninachokitaka, kwa maisha mengine yaendelee.
Najivunia sana kuwa na mwanamke jasiri kama wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hilo jambo lako umekushamaliza na ndio maana furaha kiasi hicho?
Ndiyo. Na hapa tunachokisubiri kwa sasa hivi tu ni ile nyumba iuzwe, kila mtu achukue chake na maisha mengine yaendelee.
Wow, nimeipenda hiyo. Kwa hiyo ukishapata pesa zako una mpango uzifanyia nini? Kwa sababu najua hizo pesa ni nyingi sana. Kwa hiyo lazima uwe na mpango. Usipokuwa na mpango nazo, zinaweza zikatumika ovyo, alafu kaja kujuta baadaye.
Kiukweli kabisa mpenzi wangu, hilo ni moja kati ya vitu vilivyonileta hapa. Naamini kabisa wewe unaweza ukanisaidia japo kwa ushauri. Kwa sababu nikishazipata tu hizo pesa na kuja nazo hapa. Sasa wewe ndio utakayeniambia tufanye kitu gani. Si unajua tena mwanaume ni kichwa.
Kuhusu hilo, wala usijali mpenzi wangu. Wakati wewe unapambana kuweza kuzipata hizo pesa, nifikirie ni kitu gani cha kufanya ili ukizipata tu tunafanyia jambo la maana.
Sawa baby, nikizipata tu nakwambia.
Okay, niambie sasa mpenzi wangu, umekuja kuniambia hivyo tu au umenimiss kama nilivyokumisi mimi?
Kiukweli kabisa, mimi nimekumisi kuliko hata ulivyonimisi wewe. Ila sasa acha nilale kidogo nipumzike. Nikiamka nipike, tule, alafu mechi ianze. Ikiwezekana hata mpaka usiku, maana sasa hivi sina wa kunibana.
Mimi naona tubadilishe kwanza hiyo ratiba. Uanze kupika, tule, alafu tuendelee na hiyo mechi. Ili ukimaliza uende ukalale.
Yaani wewe unavyopenda kula. Aya, sawa, mimi nipo jikoni.
Okay, I love you.
I love you too.
Samahani sana bosi. Nataka kuongea na wewe kidogo. Kuna vitu nahitaji tuongee.
Sarungi, yaani hapa nilipo nina haraka sana. Yaani kuna sehemu natakiwa nifike sasa hivi. Okay sawa. Nakupa dakika 2 tu. Naomba uniambie vitu vya msingi. Sihitaji uniambie porojo porojo zako zile.
Asante sana bosi. Hizo dakika mbili kwangu mimi ni nyingi sana. Unajua bosi, hapa kati vimetokea vitu vingi sana. Kiasi cha kwamba wewe hivi vitu ambavyo vinatokea hapa hauvijui ni kwa sababu gani vinatokea. Ila mimi nipo hapa kukuelezea ni kwa nini hivi vitu vyote vinatokea. Ujue mimi na Happy hatupo sawa hata kidogo. Tangia kumpa talaka ndo hivi vitu vyote yeye ndo anavitengeneza. Lengo ni kunichafua mimi na kuonekana mimi mbaya. Lakini mimi sijafanya kitu chochote kile na mke wako, na wala mimi sina mahusiano yoyote yale na Chala. Mwenyezi Mungu shahidi ndo analijua hili. Siwezi kukufanyia unyama kama huu, na nafikiri unanijua vizuri sana mimi. Unajua maisha yangu vizuri sana na unajua tabia zangu. Siwezi kufanya tabia za kishenzi kama hizi. Nimekuja hapa kwako, naomba unisamehe. Hizo video ambazo ulizotumia kwamba sisi tulikuwa tupo gesti, tumelala, tumekumbatiana. Kiukweli bosi wangu, mimi sijui hizo video ni nani ambaye ametupiga, na wala sijui hizo video sisi zilichukuliwaje, sisi wote hatujui. Na hatujui pale gesti sisi tulifikaje fikaje. Kuna mchezo hapa kati ambao tumechezewa. Na kuomba bosi wangu, fanya uchunguzi, rejesha moyo wako nyuma. Mimi naamini ukweli utaupata. Unajua ukinifukuza kazi wewe hapa, mimi sina sehemu yoyote ile ya kupata kazi. Na unajua maisha yangu yote mimi nategemea kupitia hii kazi. Kwa hiyo kuna familia mimi inanitegemea, kuna mama yangu, lakini pia kuna mahitaji yangu mingi sana ambayo nahitaji. Na kuomba bosi wangu unisamehe na naomba unirejeshe kazini. Fanya uchunguzi wako, utagundua kwamba mimi sihusiki na chochote katika hili na wala sina mahusiano na mkeo. Nakuomba sana bosi wangu.
Kwa hiyo mimi ni mjinga, si ndio? Yaani sina akili hata kidogo. Nione kitu kwa macho yangu mawili alafu unaniambia eti pale gesti sijui nilifika fikaje. Sijui gesti mimi sijui, yani unajielezea vitu ambavyo havina hata msingi. Hivi Sarungi, unajua ni jinsi gani nampenda mke wangu wewe?
Unajua ni jinsi gani mke wangu mimi nilikuwa namhudumia kiasi gani? Alafu kirahisi rahisi tu unakuja kutembea na mke wangu alafu unaniomba msamaha. Hebu nisikilize. Tena unisikilize kwa makini upate kunielewa. Nimeamua kukuachisha kazi Sarungi kwa sababu nina utu ndani ya moyo wangu. La sivyo, kwa ujinga ulionifanyia Sarungi, haki ya Mungu sasa hivi ungekuwa chini ya ardhi tu. Kwa sababu wewe ni rafiki yangu na nilikufanyia vitu vingi sana ambavyo wa msingi. Lakini umeshindwa kujitambua na kujielewa katika akili yako, umeamua kunifanyia upuuzi kama ule unanifanyia. Nisikilize Sarungi. Nakwambia tena kwa mara ya pili, usije ukakanyaga tena katika ofisi yangu. Ikija kujirudia tena kukanyaga katika hii ofisi Sarungi, haki ya Mungu utu wangu nitaweka pembeni. Hii sura yako nitailaza chini ya ardhi na nitafanya kitu cha kinyama sana katika familia yako. Nafikiri umenielewa. Alafu na kitu kingine, nenda nyumbani kwenu. Nafikiri barua yako ya kuachishwa kazi itakufuata nyuma yako.
Miba, vipi? Tumbo lina nini? Umefanya nini?
Majirani, msaada! Miba huku anakufa. Majirani, naomba ni msaada.
Miba, kwa nini umechukua maamuzi kama hayo ya kutaka kujitoa uhai wako? Maana vipimo vinaonyesha umekunywa sumu, unataka kujiua kwa sumu.
Sumu?
Dokta amesema umekunywa sumu,
Huyo dokta atakuwa kakosea vipimo, au katika kupima kachanganya vipimo, kama vile kukosea vipimo vya ukimwi anachanganya na kugea cha mtu mwingine. Aidha alopima akampima mkanywa sumu mtu mwingine, mimi hapana. Sijataka kujua kwa sumu na sijanywa sumu. Kweli.
lakini vipimo vinaonyesha hivyo.
Wewe si mjanja, haina shida. Ila njia ambayo unapita sasa hivi usipite. Kwa maana yangu kabisa ambayo unaona mbele, hiyo njia haikufai. Hebu geuza njia.
Ni sawa. Sawa basi, kuna kitu shakielewa.
Na pia daktari ameshauri saa hizi kutokana na hali yako ilivyokuwa, inabidi uwe chini ya uangalizi. Kwa hiyo huko kwako mnapokaa nyumbani kwenu, kama hakuna uangalizi, mimi nilikuwa nakuomba ubaki hapa kwa siku mbili tatu ili ujitazamie. Ukiwa fresh utaondoka.
Ulimwengu shujaa, binadamu wa daa. Siamini kama hichi kitu kilichotokea ni yeye katenda. Ila mimi in short nashukuru, sawa, kwa kunikaribisha hapa kujisikilizia hadi nitapopona. Ila mimi najijua nikianzaga kuumwa ni mwaka mmoja, ni kuanzia miwili na zaidi au mmoja inanichukua mpaka kuja kupona. Kwa hiyo kama nipokea na kuomba nipokee tu mazima mpaka nitapopona. Hivyo yani, lakini sio siku tatu mbili, mimi najijua.
Sawa, karibu, jisikie uko nyumbani, ila kuwa makini. Uhai haununuliwi, kwa hiyo kuwa makini, usitaki kujiua kwa vitu vidogo vidogo.
Sijui, labda mimi mchapakazi sana ndio maana Mungu nifanyie hivi. Najua wengi wanipende, wananitolea
Usijali. Karibu, jisikie huku nyumbani.
Sawa, nashukuru.
Hapo.
Yaani baby, kiukweli naipenda sana ile movie. Yaani sijawahi kuchoka kuiangalia.
Wewe tena movie zako nikushaanza tayari. Napenda movie kuliko hata kula.
Ah, unanionea. Mimi sipendi movie kiasi hicho. Ni ile tu ndo naipenda.
Kwani mimi sikujui?
Kwa hiyo niseme nishanuna.
Basi usinune,
Ili nisinune lazima unipe zawadi. La sivyo nanuna hadi naondoka.
usijali. Zawadi yako ipo. Lakini kwanza njaa inaniuma sana. Chakula bado hakijaiva.
Bado kidogo. Subiri ukauke maji. Alafu muda si mrefu unakula kipenzi changu. Vumilia kidogo tu. Huyo ni nani anapiga?
Huyu ni rafiki yangu tu ananipigia simu ambayo iko Kariakoo.
Sasa kama ni rafiki yako, kinachokufanya usimpokelee hiyo simu na umwambie kwa hauendi ni nini? Si upokee, umwambie kama leo wewe hauendi.
Achana naye baby, unajua huyu ni mtu mzima. Kwa hiyo atajiongeza yeye mwenyewe. Na isitoshe na story sana. Kianza kuongea hapa wala hatumaliza.
Kwa hiyo unaniona mimi mtoto mdogo? Yaani unaniona mimi ni mtoto kiasi hicho? Pokea hiyo simu. Na kama ni rafiki yako, kwa nini anaendelea kupiga sasa na kashaona haupokei?
Baby, achana naye, ni rafiki yangu tu.
Si rafiki yako? Sawa.
Hello baby, mimi nishajiandaa tayari. Nielekeze, uliniambia nikiwa tayari nikucheki. Nilivyokumisi sasa. Leo nakupa vyote, sibakishi hata kidogo mume wangu.
Baby, I'm sorry. I'm sorry baby.
Kumbe wewe ni malaya kiasi hicho. Yaani unajua IB, mimi nilikuwa nakuchukulia wewe ni mwanaume mmoja ambao umetulia sana. Na ndio maana nilikuwa nadiriki hata kufanya hivi vitu vyote nikiamini kabisa kwamba wewe ni mwanaume ambaye umetulia. Sikiliza nikwambie. Kwa amani kabisa, kuanzia leo hapa mimi na wewe basi. Sitaki kuona hata simu yako.
Baby,